Nipo home hapa karibu na kidispensari hichi.
Sasa huko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensari mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Yo. Mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu.
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu mara kavua nguo kabaki unyama kabisa, kapanda juu ya meza.
Ha?
Uliza wewe vipi?
Ha?
Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
Nataka nimpe listi wakula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi we, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
BWAKILA kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
We wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
Tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo BWAKILA.
We, jana hatujala ugali na samaki.
BWAKILA, dunia ina pembe kuu ngapi?
Baba, dunia haina pembe, dunia ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe.
BWAKILA, kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Mjomba, makaburini? Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu. Mwambie anipe milioni 1.
Halafu
Mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
hasa unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure? Anko, eti watu wanasema jua limekamatwa.
Niambie. Ina maana wewe ukiangalia juu huoni hata mabadiliko.
Kisa nini sasa?
Wewe hujasoma shule.
Au itakuwa mambo ya madawa madawa hivi labda eti.
Madawa? Madawa yamefanya nini sasa?
Jua labda linajihusisha na biashara za madawa ya kulevya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo hapo hapo mahakamani sheria tu.